Na hapa ndina list yao no nĩ ũndũ wa time. Bwana Waigwa, chukua nafasi sasa.
Asante sana mchungaji, our second Deputy President of the Republic of Kenya, na wachungaji wetu wote, viongozi wote na waumini, na dada yetu ambaye ni anaretire siku ya leo, Elder Regina, na familia yako, all protocols observed. Hamjambo. Ai, kanisa, Bwana asifiwe. Kule nyuma kwani hawajaokoka, si wainue mikono tujue kama tuko pamoja. Basi tuko pamoja sisi wote. Jambo la kwanza ni kuwakaribisha watu wetu wote, na hasa kiongozi rafiki yetu ambaye ni naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Si makofi jameni ya mheshimiwa. Kanisa hili mimi ni mzaliwa wa hapa na nimelelewa hapa. Hilo kanisa ambalo Regina amesema huko chuma alianzia, hilo ndilo kanisa ambalo mimi nimesoma nikalelewa hapo, hata ingawa baadaye nimekuwa mchungaji no ngicokagia makinya na thutha, na koguo tugakiuga ni tumukaribishite inyuothe muthenya wa umuthi thiini wa function ino tunyitanire wega na mutungatiri na Mheshimiwa Cate Waruguru na viongozi wengine ambao tumeweza kushikamana pamoja tuweze kufanya siku hii kwa kufana. Mimi ningependa kusema mambo machache, na niliona siku moja Mheshimiwa Rais wa tatu alijaribu kuangalia ile karatasi ameandika, akatafuta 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 akaikosa, ilikuwa chini ya meza. Sasa nadhani yangu nayo iko hapa ndio niweze kutumia. Nilisoma hiyo kwa Kibaki, na ni vizuri kujipanga, si ndio jameni? Ningependa kwanza kusema hongera kwa dada yetu kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu vizuri. Wakati mimi nilikuwa youth chairman hapa, Regina alikuwa yeye ndiye finance chair katika parish level, na amefanya kazi kubwa chini ya wachungaji wengi, na tumeona mwishowe Mungu ameona unafaa kulipwa vizuri, na hakika utukufu ulio katika siku hii inamaanisha ulitembea vizuri na umefanya kazi sawa sawa. Hongera sana. Jambo la pili ni kupongeza kanisa la PCEA wa Guthiru Parish wakiongozwa na Reverend Dirango kwa sababu ya kuona ni vyema tuweze kushiriki hapa. Tunajua tuko nyakati ambazo sisi wengi tuna regret ya kwamba serikali tuliyochagua ambayo inafaa kulinda amani makanisani, kwenye mazishi, kwenye harusi, saa zingine tunaona inalegea. Lakini kanisa hili halikuwa intimidated, likasema liwe liwalo, sisi tuko tayari kukaribisha waheshimiwa viongozi, maana hatuna mwelekeo wa kisiasa. Sisi tunasimama kama kanisa na hatuwezi tukakabaika. Na kwa hivyo asante sana kanisa na mchungaji kwa sababu ya kuweza kutupatia nafasi hiyo. Jambo la tatu, Mheshimiwa Kate, nakushukuru sana kwa sababu uliponiuliza ni wapi tunaweza kuwa, na tukasema hapa, haukurudi nyuma na umefanya kazi kubwa. Tumekuwa naye hapa kutoka siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne alikuwa hapa, akakimbia Nairobi sijui Alhamisi, kisha akarudi, na kwa hivyo kazi hii umeifanya vizuri. Hakika sisi tulikunyuma kura ya ubunge, korwo we ni watuikire MP witũ, angĩkorwo nĩ ũgĩbangĩte ũtakĩrĩ MP jameni rĩ, angĩkĩbangĩte atĩa korwo ni MP? Si jameni tumpigie makofi mazuri. Si tunampenda Mama Simba. Rĩu ũmũthĩ mama nĩonania nĩ Simba biũ, tondũ nĩ akĩrũĩte nginya igongona rĩgeka atĩa? Rĩgathakara na akararama wega, arũme angĩ magaikara nja mangĩkwendete gũka gũgĩthũkia. Jambo hilo lingine ni kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tunakupenda sana. Na ithuĩ wendo witũ ti wa gwĩtua. Katika Biblia kuna mama mmoja mchungaji anaitwa Mary Magdalene. Alimpenda Yesu siku zote. Hata wakati Yesu alikufa akaanguka kaburini, hata kabla hajafufuka, mama alikuwa ndiye wa kwanza kwenda kumfuata. Kwa hivyo upendo wake kwa Yesu si kwa sababu ya sifa. Hata wakati Yesu amekufa, ameanguka, amempenda. Rĩu na ithuĩ tũkwendete wĩ gĩtĩ-inĩ ũtarĩ gĩtĩ-inĩ, ngoro citũ iratherũka Rigathĩ wa Gachagua, na tũtirahitha, ũguo nĩguo tũkwendete na ũguo nĩguo kũrĩ. Na rĩu no wega tũgĩtĩkĩrio ta mwanake ũrauhana akĩaria ũhoro wa wendo wa ngoro yake, kana tiguo? Tondũ mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria. Na kwa hivyo mheshimiwa, tunakupenda sana. Ukiwa hapa, jua watu hao wa mlima wanakupenda sana. Jambo lingine ni kwamba tuna huzuni pia, kwa sababu mchungaji, mimi ni mchungaji, watu wale walikuwa wa Exodus waliotolewa Misri, walipovuka Red Sea, Siku tatu hawakupata maji ya kunywa, hawakupata chakula. Wakaona kisima cha maji kikainua matumaini yao. Lakini walipoenda kuchota wakakuja maji ni machungu, hawezi yakanyweka. Na hivyo ndivyo mimi naona hii regime iko. Maana tuliamka mapema, tukakuwa na matumaini, tumepata serikali ya kanisa, tumepata serikali ya hasla, lakini tulipoingia tukifikiria ni pesa mfukoni, tukatolewa pesa ile ilikuwa imebaki mfukoni. Maema amara makegioruru katiguo. Wakati tulisema tuna kiongozi hapa mlimani, baada ya miaka miwili tukasikia kiongozi ametolewa kwa njia ambayo si halali. Mae maria ni marahurire mwihoko, maji hayo yakakuwa hayawezi kunyweka tena. Ukiangalia mambo ya hospitali, niliona juzi CS wa health alijaribu kusalimia wagonjwa pale Kenyatta National Hospital. Akaambia habari yenu nzuri, mko aje? Mbaya. Kwa sababu watu wako pale na madeni na SHA haijalipa na wanagoja siku tatu, bado bili inapanda 10,000 kila siku. Ukienda mambo ya university, maĩ no kũrũra, wathiĩ ũhoro wa magoti, maĩ no kũrũra, wakora andũ arĩa twatumire kũrĩa magatutetere matunyihirie igoti, maĩ no gwĩka atĩa? No kũrũra. Na koguo nĩ tũkĩhoya atungatĩri mũtũhoere mũno na nĩgetha tũkĩhote gũtoria. Nĩgetha tũhote kuuma haha rĩ, Mheshimiwa, mimi nina maono yangu na ni yangu. Mimi ningesema tutafutie, wacha tuanze kujipanga na tujipange tukiwa na gari yetu, maana mambo tumeona tulikuwa tumejipanga lakini kwa gari ya wenyewe. Sasa wakati sisi tunataka gari ambayo wewe mwenyewe ndiwe driver wetu. Na unapotafutia gari, usitafute gari ndogo kama pikipiki. Utengeneze chama kubwa, itabeba watu wote, basi ambao sisi wote tutaingia, na ambayo itakuwa na umaarufu, inajulikana huko Kisumu, inajulikana Mount Kenya, inajulikana Coast, kila mahali. Chama ambacho kina umaarufu. Tuna tugari twingi hapa Mount Kenya, lakini sio magari, ni pikipiki. Chama ya mtu mmoja, chama ya watu wawili. Ukitaka kusaidia mtu labda wewe ubebe wewe mwenyewe na ndugu yako. Sisi tunataka chama ambacho kina umaarufu. Vile mliunda UDA na wewe ulikuwa hapo nyuma, unda chama chenye nguvu. Aspirants wenye nimeona hapa wote wanasema we are hopeful aspirants ambao tungependa kujiunga na chama chako, na wajumbe wa kaunti hii na viongozi wote wangependa kutoshea katika hiyo chama. Na ya mwisho, tunapoweka hicho chama, sisi, mimi kwa maoni yangu sasa, mimi naomba wewe usikue namba 2 mara tena, maana hatutaki mateso tena. Reke kura ciitarwo, wona wahota guciũngania rũĩ rwaku rũnenehe, tũrũĩ tũrĩa tũnini twĩitĩrĩre njũĩ iria nene, tondũ tingĩhota gũkorwo tũnganagia kura elfu, kura milioni 5, milioni 6, milioni 8, alafu tunaenda kumpatia mtu ambaye ako na milioni 2, alafu mwishowe tunaona mateso. Tunataka wewe ufanye kazi, tukutume, enda huko mbele, kutana na Kalonzo, kutana na Natembeya, kutana na wengine, lakini wewe utakapokaa kwenye meza uliza mtu umeleta ngapi, mimi nimeleta ngapi, huyu mwingine ameleta ngapi, kila mtu agawiwe nyama kulingana na kuinda kwake. Hau ni hega andũ aitũ wa mũico biũ. Na ithuĩ raia, na sisi wana raia, lazima tukumbuke maneno tunayopitia leo, tuyabebe mpaka next year na tuyabebe mpaka kwa uchaguzi. Tusiwe watu ambao watasahau. Na niĩ ndamwĩrire wega mũtikanaugĩre irimũ ngemi rĩmeragia wa irigithathi rĩgĩcumĩkagĩra wa kĩhinganda. Ũngĩgatũma, ũngĩkaiga mbucĩrĩ wandĩke hiti ũmĩre nĩwe ĩrĩthimaga nyama, nayo ngui nĩyo ĩrĩohagĩra mũgũri, nayo nyau nĩyo ĩrĩkinyagĩria mwene. Mũndũ mũgĩ no eyũrie nĩkĩ kĩngĩkinyĩra mwene. Mumenye tũtikanathure ndutura, ũthoni wa ndutura, tũtikanathure hũngũ ciakinya kũrĩa ciuge cirĩaga nyama. Mwauga mũnyihĩrio magoti, andũ acio nĩo a mbere gwetha biacara ciao na maũndũ mao ene mariganĩrwo nĩ inyuĩ. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau, nguga mũgĩ nĩ mũtare. Mheshimiwa Catherine, nataka niite mheshimiwa wetu MCA aweze kuja atuambie, atuletee MCA ambao uko nao na atufanyie introduction hiyo. Ni mũretĩkanĩria Rigathĩ no ahote? Nĩ mũkũunga mkono onakorwo rĩngĩ ndaugĩte athiĩ gĩa rais, ĩtwo athiĩ gĩa president wake akahũrane na arũme, ĩtwo mũndũrũme ta arũme arĩa angĩ. Mheshimiwa, songa mbele. Karibu sana mheshimiwa wetu MCA. Njoo useme na watu wako. Tupigie makofi jameni MCA. Si yeye yuko hapa. Tuko na mjumbe, tuko na women rep. Naona MCA ndiye amekuja. Tumpigie makofi ingine. Karibu sana.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũtikaigue guoya.